Serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye imeeleza kutambua mchango wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa miaka 30 sasa tangu kuanzishwa kwake. Amesema hayo leo tarehe 4 mwezi wa 12 2024 katika kongamano la wanazuoni mbalimbali lililofanyika katika chuo hicho mkoani Kigoma kuelekea katika siku ya mahafali ya 43 ya chuo hicho ambayo yatafanyika katika uwanja wa Kawawa, manispaa ya Kigoma Ujiji hapo kesho tarehe 5 mwezi wa 12 2024. Aidha, ameongeza kuwa chuo kimekuwa chachu ya maendeleo ya elimu nchini kwa kuandaa programu mbalimbali ikiwemo ile ya kuwasaidia walimu ya shule za umma kusoma kwa nusu ada ndani ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa chuo hicho na maafisa watendaji wa kata, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa kiutendaji na kuongeza idadi ya wasomi zaidi katika taifa.
Tunafahamu kuwa chuo hiki kilianzisha mpango wa kutoa ufadhili wa nusu ada kwa walimu wa shule za umma, ufadhili ambao umesaidia sana kuongeza idadi ya walimu wa shule za umma kujiunga na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na hivyo kuwaongezea ujuzi walimu hao. Jambo hili ni kubwa mno kwa taifa, hasa kwa walimu wote waliopata ufadhili huu wa nusu ada nchi nzima. Pia ninafahamu ndani ya miaka hii 30 chuo kimetoa ufadhili wa masomo kwa maafisa watendaji wa kata, mpango ambao ulilenga kukipeleka chuo katika ngazi ya kata na kuwafanya watendaji wa kata kuongeza viwango vya taaluma kwa lengo la kuendelea kutoa huduma bora zaidi kwa jamii wanazozihudumia. Ni wazi kuwa miradi hii ya ufadhili ililenga kuunga mkono juhudi za serikali za kuinua viwango vya elimu kwa wananchi.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Andengenye amewapongeza wale wote waliohitimu masomo yao na kutegemea kushiriki katika mahafali na kuwataka kuitumia vyema elimu walioipata ili kuwa na ushindani katika soko la ajira na kujiajiri.
Ninapenda kuwapongeza wahitimu watarajiwa ambao watatunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali hapo kesho katika uwanja wa Kawawa. Ninawatakia mafanikio mema katika maisha yenu na msipange kuishia katika ngazi ambayo mtahitimu hapo kesho. Tumieni muda vizuri kufanya kazi na shughuli zenu za kujitafutia kipato halali, wakati huo huo mkijipanga kujiendeleza zaidi kielimu. Jambo moja lililo muhimu kwenu ni kuendelea kujitofautisha wewe na mhitimu mwingine ili uwe ni mhitimu shindani, yaani uwe competitive huko kwenye ulimwengu wa ajira au ulimwengu wa kujiajiri.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Huria cha Tanzania Profesa Elifas Bisanda ameeleza kuwa kwa sasa chuo kinaendesha programu ya kuwasaidia wanafunzi wa kike waliosoma masomo ya sayansi na kukosa nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu baada ya kuhitimu kidato cha sita, na kuongeza kuwa kila mwaka kupitia programu hiyo maalum wanafunzi zaidi ya 200 hufanikiwa kuanza masomo yao ya chuo kikuu.
Mimi jina langu naitwa Profesa Elifas Tozo Bisanda, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Leo tuko hapa Kigoma katika kituo cha mkoa wa Kigoma cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ajili ya mkutano wa 34 wa wanazuoni. Huu ni mkutano ambao unafanyika kila mwaka kabla ya mahafali. Katika mradi wa Wizara ya Elimu wa kukuza uwezeshaji wa kiuchumi, walikuja na mpango ambapo tunachukua wasichana ambao hawakuchaguliwa kwenda vyuo vikuu, walikosa fursa za kwenda vyuo, walipata grade kidogo za chini katika masomo ya sayansi, na tunachukua wasichana kila mwaka tunataka tupeleke 200 waende vyuo vikuu. Tunadahili zaidi ya 200, kuna wengine wata drop out, lakini wale wanapewa elimu kwa mwaka mmoja, inaitwa foundation program. Ni special, iko foundation program kwa wanafunzi wengine wa kawaida, lakini ile wako ni special kwa sababu wamepewa ufadhili na serikali. Kwa hiyo wanalipiwa ada, wanalipiwa nauli, wanaenda wanakaa mahali space kama mwezi mmoja, wanasoma, wanarudi tena mara ya pili. Kwa hiyo ule ni mpango maalum kwa ajili ya kuwawezesha wasichana ambao walikosa fursa za kuingia vyuo vikuu kusoma na hatimaye kuja kuingia vyuo vikuu. Mwaka huu wa masomo ulioanza mwezi Novemba tumeingiza tayari zaidi ya wasichana 160 ambao walipitia huu mpango, lakini lengo letu ilikuwa ni 200. Kwa mwaka huu tayari tumeshadahili 245 wako kwenye mafunzo tayari sasa hivi kama 180, lakini tutachukua intake nyingine hivi karibuni ili kuwaongeza na waweze kufikia idadi hiyo ya 200. Kwa hiyo ninawatangazia wasichana waliomaliza kidato cha sita masomo ya sayansi ambao hawakupata nafasi ya kwenda chuo kikuu, basi kama wanatoka kwenye familia maskini tunazitambua kupitia TASAF.
Kama familia yako imesajiliwa TASAF, basi anaweza kuwasiliana na sisi na wakurugenzi wetu wa mikoa ili watapate nafasi au fursa ya kusoma shahada baada ya kusoma kozi ya foundation.
Kutoka hapa Chuo Huria cha Tanzania tawi la mkoa wa Kigoma, mimi ni Bosco Kabila, UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.